Michezo vya kimataifa tukiungana naye Abdallah Tilata akiangazia tu kwenye timu ya Real Madrid baada ya kuanza kupata ushindi chini ya kocha wake Zinedine Zidane, lakini pia Manchester United ikiwa na majigambo. Abdallah Tilata ndiye mwenye ndani na taarifa hizo.
Wakati timu ya Real Madrid ya Hispania ikizidi kufanya vizuri katika michuano ya La Liga, zamu hii ikiitundika timu ya Sporting Gijon mabao 5-1, mshambuliaji Cristiano Ronaldo amesema mafanikio wanayoyapata hivi sasa yanatokana na kocha Zinedine Zidane kuwa na uhusiano mzuri na wachezaji tofauti na kocha aliyepita Rafa Benitez. Ronaldo aliyepachika mabao mawili kati ya matano katika mchezo huo amesema makocha wengi wana tofauti na makocha wengine. Huu ni mfano kwa Zidane, wachezaji wanajisikia huru na mbinu zake za ufundishaji. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno amesema chini ya Rafa Benitez amefanya jukumu lake kikamilifu uwanjani na hakuwa na matatizo naye, lakini ufundishaji wa Zidane Zizou una tofauti kubwa, hasa mbinu na ubunifu uwanjani. Amesema kila kocha ana mfumo wake, wakati mwingine mfumo unaweza kumbeba au kumwangusha kocha. Mfumo wa Benitez haukuleta taswira nzuri, lakini sasa chini ya Zidane timu iko vizuri katika kila idara. Real Madrid inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 43, huku kiti cha uongozi kikikaliwa na Atletico Madrid yenye pointi 47. Nchini England, siku moja baada ya klabu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya majogoo wa jiji Liverpool ya England, kocha Louis van Gaal wa Manchester United amesema klabu yake ni miongoni mwa timu zinazoweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Van Gaal ambaye amekuwa akishutumiwa na wachezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Old Trafford kutokana na mfumo wake usiotabirika, amebainisha kuwa bado wana mechi nyingi, iwapo watashinda watajivuta na hivyo kula sahani moja na vinara Arsenal na Leicester City waliopo kileleni.
This game shall give a big boost to the players, to the fans, to everybody in the environment of Manchester United.
Manchester United inashika nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kutokana na kujikusanyia pointi 37 ikizidiwa pointi 7 na timu ya Arsenal na Leicester City zenye pointi 44. Mcheza snuka Ronnie O'Sullivan ameweka rekodi mpya katika mchezo huo kwa kutwaa taji la Masters kwa mara ya sita baada ya kumtwanga Barry Hawkins kwa seti 10-1 katika mchezo wa fainali uliopigwa kwenye ukumbi wa Alexandra Palace jijini London. Licha ya kuwa nje ya mchezo huo kwa takriban miezi 8, O'Sullivan maarufu kwa jina The Rock amesema anajiona yuko juu ya mwezi kwa kumshinda Barry baada ya kudurusu mchezo wake wa nusu fainali na kujua kile anachotakiwa kukifanya aweze kumshinda. Amesema ni kawaida yake kucheza kwa ufundi wa hali ya juu, kwani kinachoshangaza ni kutoa ubingwa wa Masters na kuifikia rekodi ya Stephen Hendry wakati akiwa nje ya meza ya kete kwa takriban miezi 8. Kwa Hawkins kupoteza mchezo huo kunamfanya awe amepoteza michezo 10 anapopambana na The Rocket, na kueleza kuwa mchezo aliyoucheza usingetamba mbele ya mpinzani wake aliyekuwa bora zaidi yake.